Kanuni kama hii ilipotengenezwa, vilabu walichukua hatua gani? Walipitia, walisoma au ilikuwa tu ni kama tu ni business as usual kwamba imekuja kitu, kanuni za mwaka huu tuende nazo?
Yeah.
Kwa sababu pamekuwa pana sintofahamu, nimegundua saa hizi ni kama inaanza kuwa mazoea.
Easy up.
Yaani kuna vitu vinaanza kutokea baadaye, ikitokea shida ndio tunaanza kujadili kanuni. Kabla ya kuanza kujadili kanuni, kabla hazijakwenda kufanya nini, kuweza kutekelezwa. Jambo la msingi sana.
Okay.
Kwa hiyo na naamini hizi kanuni zinapokuwa zinatolewa, vilabu kwa kutumia mameneja wa timu wana wajibu wa kuweza kuzipitia na kuweza kuwashirikisha wachezaji na mabenchi ya ufundi ili kuweza kujua kila mmoja ana scope gani.
Ndio.
Kwa maana matukio haya na haya na haya na haya ukifanya labda ni kocha au kama ni msaidizi au ni meneja wa wachezaji, kuna adhabu, au ni kiongozi, kuna haya na haya na haya.
Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa mtaalamu kweli kweli Dominic Salamba, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa napo nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Dominic Salamba. Uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo bwana, mimi kwangu kabla tujapiga hiki ambacho tumekiandaa hususan kinachomhusu Ibrahim Abdullah Bacca, niko na masikitiko makubwa kweli kweli baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo, yani usiku wa tarehe 2 kuamkia tarehe 3 bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asubuhi naamka nakuta geti dogo liko wazi. Unaangalia vyombo pale unakuta chombo kimoja kipo, kwa maana ya pikipiki, chombo muhimu kwa maana ya pikipiki.
Muhimu, sio chombo tu kimoja. Muhimu kwako.
Unajua pikipiki kwa sisi wanahabari imekuwa msaada mkubwa sana, inarahisisha kumfuata Salamba kwa haraka, umemfuata sijui Muro sijui nani kwa haraka, ili mambo yaende. Sasa cha kustajabisha bwana, leo story fupi kabla hujaendelea, nimekuta bwana watu waliingia nyumbani kwangu wakachukua pikipiki aina ya Boxer yenye namba ya usajili MC 563 563 DEC.
MC 563 DEC. MC 563 DEC.
563 DEC, hiyo ndio namba ya usajili.
Kwa hiyo popote utakapoiona hiyo pikipiki, ujue hiyo ni mali ya Cisco ambayo imeibiwa usiku wa kuamkia leo tarehe 3 nyumbani kwake akiwa amepumzika, anaamka asubuhi anakuta watu wampita nayo.
Yes. Ya Cisco bwana imepigwa. Kabisa.
Kwa hiyo tunawaomba wasamaria wema wote, popote ambapo utakuta pikipiki hiyo, unaweza ukapiga namba ya simu gani apige?
Watu wamepita nayo. Yes. Ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Lakini pia unaweza ukaripoti kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu nawe. Utawachia pia na hiyo namba ya simu kwa sababu pia tushafungua jalada kituo cha polisi cha pale Migombani.
Yeah, sasa. Na yote ambaye atakuwa amefanya hivyo kutoa taarifa, nafikiri hatutaweza kumwacha hivi hivi.
Lazima tumwandalie zawadi nono.
Ndio tutamshukuru kwa sababu ni kitu cha kiungwana, ni kitu ambacho kinajenga undugu, lakini pia nafikiri ndio itakuwa ni sehemu ya kuweza kusaidia mamlaka ambazo zinakuwa zinafanya uchunguzi na pengine kuweza kukomesha vitendo ambavyo vimekuwa si vya kiungwana.
Yes. Yes.
Vijana wanapambana, wanahangaika kutafuta maisha, alafu anakuja anaamua kurudisha nyuma juhudi za mtu kwa asilimia 100. Ni kitu kibaya sana, kinaumiza.
Kabisa.
Yeah.
Bana sawa, tunaweka kando taarifa hiyo ambayo si nzuri kwangu kwa sababu nimerudishwa nyuma hatua 10 na watu wasiojulikana. Tunaendelea pale ambapo sasa tunatakiwa tuendelee juu ya Ibrahim Abdullah Bacca. Leo rasmi taarifa kutokea kwenye kamati ya masaa 72 imeeleza ya kwamba Ibrahim Abdullah Bacca amefungiwa michezo mitano. Kutocheza michezo mingapi?
Mitano.
Mitano. Sasa Ibrahim Abdullah Bacca rasmi atawakosa Mtibwa Sugar, Tanzania Prisons, lakini pia atawakosa KMC, atawakosa Namungo, atawakosa na Coastal Union. Michezo yote hiyo mitano Ibrahim Abdullah Bacca atakuwa nje ya uwanja. Sababu ni nini? Ni mchezo dhidi ya KMC, ni mchezo dhidi ya Mbeya City ambapo alinyanyua mguu.
Mbeya City.
Inaonekana alicheza mchezo ambao sio kiungwana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nimeulizwa Salamba, kuna mdau alinitumia message baada ya bodi ya ligi kutoa hii taarifa rasmi. Ziko adhabu nyingi ambazo zimetolewa kwenye timu kadha wa kadha, lakini ya Ibrahim Abdullah Bacca kama imewashtua watu wengi, wakawa wanauliza kwani Ibrahim Abdullah Bacca amefanya kosa gani mpaka kufungiwa michezo mitano?
Alimpiga mwamuzi ama aliua mchezaji mwenzie uwanjani? Kama tatizo liko hapo ni sawa, lakini lile tu tuliloliona halikustahili adhabu kubwa kama hii. Tuje kitaalam, kiufundi zaidi na kifootball zaidi. Je, alistahili adhabu kama hii ama hii ni kubwa sana kwa Ibrahim Abdullah Bacca ukilinganisha na tukio husika?
Kwanza nafikiri nianzie nyuma. Unapozungumzia kamati ya masaa 72, maanake unazungumzia kamati ambayo ipo kwenye chombo cha bodi ya ligi.
Ndio. Yeah.
Na kamati hii imepewa dhamana ya kuweza kujadili mambo ambayo yanakuwa yanatokea viwanjani ya kinidhamu, yani wakati wa mchezo, inaweza kuwa kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo, na wao kuweza kuyatolea ufafanuzi, na hasa yale ambayo pengine match commissioner au watu wengine, wasimamizi wengine wa mchezo hawakuweza kuyaona au waliyaona au waliyaripoti au hawakuyaripoti.
Yes. Kabisa. Ndio. Yeah.
Lakini wanakwenda mbali zaidi na hata kuweza kutumia usaidizi wa picha za marejeo ili kuweza kufanya maamuzi hasa kwenye yale mambo ambayo pengine mwamuzi alikuwa hajayaona na kushindwa kuweza kuyatolea ufafanuzi kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ufafanuzi ama nyingine, okay.
Kwa hiyo wamekuwa wakifanya hayo mara kwa mara. Lakini sasa jambo la kujiuliza la msingi ni kwamba hizi kanuni ambazo zinakuwa zinatumika ni kanuni ambazo kabla hazijaanza kutumika zinakuwa zinapitiwa na wadau.
Yes.
Na unapozungumzia wale key stakeholders, unazungumzia vilabu vina wawakilishi ambapo wanakuwa wanatumiwa hizi kanuni, na kabla msimu hujaanza inabidi zipitiwe na baadaye kuweza kuthibitishwa.
Yeah.
Ndio maana unakuta hata viongozi wa bodi ya ligi, kama ni mwenyekiti wa klabu, kama ni rais wa klabu, anakuwa ni mjumbe wa bodi ya ligi.
Wa bodi ya ligi.
Lakini pia anachaguliwa rais au mwenyekiti miongoni mwa wale wenye viti wa vilabu.
Yes. Wa vilabu, okay.
Na ukiangalia kwa staili hiyo, maana yake ni kwamba hizi kanuni inatakiwa ziweze kupitiwa na vilabu vyote. Sasa swali langu la msingi linakuja, kanuni kama hii ilipotengenezwa, vilabu walichukua hatua gani?
Ndio.
Walipitia, walisoma, au ilikuwa tu ni kama tu ni business as usual kwamba imekuja kitu, kanuni za mwaka huu tuende nazo?
Yeah.
Kwa sababu pamekuwa pana sintofahamu, nimegundua saa hizi ni kama inaanza kuwa mazoea.
Hizi hapa.
Yaani kuna vitu vinaanza kutokea baadaye, ikitokea shida ndio tunaanza kujadili kanuni.
Kwa nini imekuwa hivi?
Kabla ya kuanza kujadili kanuni, kabla hazijakwenda kufanya nini, kuweza kutekelezwa. Jambo la msingi sana.
Okay.
Kwa hiyo na naamini hizi kanuni zinapokuwa zinatolewa, vilabu kwa kutumia hawa mameneja wa timu wana wajibu wa kuweza kuzipitia.
Ndio. Yes.
Wanapozipitia na kuweza kuwashirikisha wachezaji na mabenchi ya ufundi ili kuweza kujua kila mmoja ana scope gani. Kwa maana matukio haya na haya na haya na haya, ukifanya labda ni kocha au kama ni msaidizi au ni meneja wa wachezaji, kuna adhabu, au ni kiongozi, kuna haya na haya na utakutana nayo.
Yeah.
Unaona, mapema julikane. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwanza. Kwa hiyo cha kwanza nakuwa napata kwa kasi kuona kama vilabu vinapata nafasi ya kupitia hivi vitu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nataka niende kuangalia kwamba je, hizi adhabu ambazo wanakuwa wanaziainisha, wanakuwa wanazi explain in details kuweza kujua ni kama mtu anafungiwa mechi 5 kwa tukio linalofananaje.
Yeah.
Yaani isikae tu jumla kwamba pengine utakapohatarisha sawa usalama wa mchezaji mwenzako ambako pengine mwamuzi hajaona hilo kosa, basi tutakufungia mechi zisizopungua kiasi kadhaa.
Usalama wa mchezaji mwenzio. Yeah.
Hilo tukio la kuhatarisha usalama wameli explain ni la namna gani? Yaani umeenda kulielezea kwa kina ni tukio la namna gani? Na maana gani? Ukiweka sheria kuwa ni general, maana yake unakwenda kutoa nafasi kubwa kwa watu kutumia busara zao na mawazo yao kuweza kwenda kuitekeleza.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Okay. Yes.
Lakini je, tuje kuangalia hizi kanuni zimewekwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuusaidia mpira na kuulinda mpira.
Mpira.
Na unaposema kuusaidia mpira na kulinda mpira, maana yake unagusa moja kwa moja wadau wote wa mpira, ikiwa pamoja na wachezaji, mabenchi ya ufundi, marefari na wengine wote.
Ndio. Ndio.
Sasa je, ni kweli kuna afya ya kuweka kanuni ambayo itakwenda kumfungia mtu mechi 5 kwa makosa ya kimpira?
Yes. Yeah.
Na wewe ukiangalia hata straight red card kiwanjani, mtu anakosa mechi hizi 3.
Tatu.
Moja ile yenyewe ambayo anacheza na nyingine 2.
Mbili.
Unanielewa sijui?
Na kupata vizuri.
Sasa haya ni matukio ambayo wakati mwingine mtu amepeleka mguu, amevunja mtu mguu au whatever, lakini ikiwa ni straight red card.
Ndio.
Sasa tukio kama lile ambalo tumeliangalia ambalo mchezaji alikuwepo katika majukumu, hatutetei kwamba labda pengine tunatetea kilichokifanya, hapana.
Yeah.
Lilikuwa ni sio tukio la kiungwana ambalo alilifanya akiwa anapambania timu yake na akiwa katika motion ya kutaka kuokoa mpira.
Ndio. Ndio.
Unakwenda kumfungia mechi 5, hapo unasaidia mpira kweli? Swala la msingi. Kama tu kadi nyekundu straight ni mechi 3 kwa tukio lile, kweli unakwenda kusaidia mpira?
Jibu ni
Je, kama angekuwa amempiga refari ngumi, si ungemfungia msimu mzima?
Huenda angefungiwa maisha
au maisha. Kwa sababu kuna matukio ambayo ukiyasikia wachezaji wawili ambao wamepigana ngumi, wametemeana mate, wametukana matusi mashabiki, matukio ambayo ukiangalia yanakuwa hayana namna. Lakini kwa tukio kama hili ambalo amefanya ndani ya mpira, tena baada ya usaidizi wa video, baada ya kama tungekuwa hatuna video hizi tunaangalia sisi kupitia Azam Media, maana pengine tusingeweza kuona.
Ya usaidizi wa video. Yeah. Kabisa.
Unanifahamu? Kwa sababu hamna ambaye alikuwa ameona.
Kabisa. Yeah.
Unakwenda kutoa adhabu kama hii, lengo ni nini? Kwa hiyo kidogo inaanza kunitia ukakasi, lakini kama ndio wameamua kwenda kwa staili hii, basi tuwaombe, yani kusiwe kuna bias.
Oh.
Yaani hii speed ambayo wameanza nayo sasa hizi ya haraka kiasi hiki na kufungia huku, kusiwe kuna bias. Kuwe kuna mwendelezo na bila kubagua timu.
Okay.
Yaani hii kamati hii moto ulioanza waende nao, kwa sababu mimi hata binafsi hata tukio la kumfungia Mdoe mechi 5 si mizunguko mingapi, mimi kwangu alikuwa sawa, sio sawa.
Yes. Na hilo pia watu wengi limwagusa, wanasema ni kweli Mdoe alikuwa anatafutwa ama ishu ya Mdoe ndani yake labda ilikuwa ni ya ku
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ya msimu wa pita yetu, tusikumbushie. Sio tukio lile tukio ambalo mwamuzi anaweza asione. Kitu pekee ambacho kitakwenda kusaidia either ni line 1 au line 2 au msaada wa VAR ambao si hatuna. Sababu ni tukio ambalo sisi wenyewe tunakuja kuliona baada ya marejeo ya picha.
Yes.
Mwamuzi yuko kiwanjani anakimbia, anapambana kwanza kuangalia. Lakini bado alikuwa na nafasi ya kuweza kuona, je, ile penalty ilikuwa ni mtu alikamata kwa makusudi, mtu ameruka juu au sio kwa makusudi. Kwa nafikiri kuna vitu mimi binafsi nikiangalia naona haviko sawa.
Haviko sawa.
Lakini kama viko sawa basi viendelee kutokuwa sawa kwenye timu zote.
Yes. Yeah.
Yaani visije vikawa haviko sawa kwenye baadhi ya timu. Na mimi binafsi najua kwamba what's happened between Yanga na bodi ya ligi ambacho kilikuwa kimetokea, na bado tumekuja kuona ambayo kutokea yale ile sintofahamu.
Ya timu. Yes.
Sasa ile ichukuliwe in positive way. Lakini kwa huu mwendelezo ninaouona binafsi nahisi kama kuna hasira fulani juu ya kitu fulani ambayo binafsi nafikiri haitusaidii.
Na hapo kwenye hasira ndio watu wanasema hata Mdoe ni kama mbuzi wa kafara tu, kwa sababu ya kubalance mambo.
Kwa sababu mimi nafikiri hapana, lakini kwamba kwa hicho tulikofikia ifike hatua tu tuende katika mazingira ya misingi ya soka, tuusaidie mpira.
Okay. Ndio.
Baka ni mchezaji wa national team, simzungumzii Baka tu, mchezaji unakwenda kumnywa mechi 5 kwa tukio kama lile, hapana, mimi kwangu nafikiri haikuwa sahihi.
Na adhabu za waamuzi, kwa nini inatoka ya mwamuzi wa kati pekee na wasaidizi wake wanakuwa salama?
Ndio mimi nimejaribu kwa sababu yani naanza kupata mashaka na hii kamati, yani mimi imeanza kunipa kidogo wakati mgumu, kwa sababu matukio mengi ni ya kushirikishana.
Yes, kuna waamuzi wa pembeni.
Tukio la penalty lina kushirikiana kwa namna moja ama na namna nyingine, lakini pia lazima uangalie mwamuzi alikuwa amekaa kwenye engo gani, kwenye ule mchezo unapigwa na vitu vingine vingi.
Ndio.
Itosha kusema ni kwamba tu mimi binafsi hizi adhabu kwa upande wangu mimi haziko sawa. Kwa mimi kama Dominic Salamba haziko sawa, naona kama ziko very biased, lakini kama zikiendelea hivi zitakuwa sio kwenda kuusaidia mpira, itakuwa ni kwenda kuleta shida.
Yeah.
Na kingine tuone kwamba kama wana huu moto basi uendelee kuwa ni moto huu huu, isije ikafika hatua maneno mengine wakawa wapata kigumizi cha kuweza kuamua.
Usipoe. Yeah.
Tuweze kuona moto huu huu within masaa 72, siku 3, tuone vitu vikitoka kama kwa spidi hii hii ambayo wameanza nayo, ili pengine inaweza kuja kutusaidia kwa muono ambao wao wako nao.
Yeah. Sawa. Tazama huo wa Dominic Salamba juu ya adhabu ambayo zimetolewa kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mbeya City. Mbeya City wakiwa wenyeji wa mchezo huu ambao ulipigwa pale Sokoine Mbeya, na klabu ya Mbeya City bwana waliwalazimisha Young Africans suruhu ya kuto kufungana, sio sare, kwa sababu sare ni mfanano wa mabao. Hapa ililazimishwa suruhu ya kuto kufungana, jambo ambalo mwamuzi wa kati Omar Mdoe amefungiwa michezo mitano ama mizunguko mitano kwa sababu ya kutotafsiri tukio la penalty ambapo lilitokea kwenye mchezo husika. Mchezaji Mateo Anton ilisemekana aliushika mpira huo kwenye mkono, refari wa kati alipeta. Lakini Ibrahim Abdullah Bacca michezo mitano nje. Hii imetafsiriwa kuto kucheza vizuri kwenye mchezo huo na kuhatarisha afya ya mchezaji mwenzie Ame. Sasa michezo ambayo ataikosa Young Africans ikiwa inacheza ni michezo ambao dhidi ya Mtibwa Sugar Tarehe 29 mwezi wa 10, lakini mwezi wa 11 tarehe 1 Yanga na Tanzania Prisons atakosa pia mchezo huo, mchezo ambao Tanzania Prisons atakuwa mwenyeji. Lakini mchezo mwingine wa tarehe 4 mwezi wa 11 Young Africans atakuwa mwenyeji na KMC atakosa. Mchezo pia mwingine wa Namungo FC, hii itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 12 pia ataukosa. Lakini mchezo wa mwisho ni Coastal Union wakiwa nyumbani dhidi ya Yanga tarehe 10 mwezi wa 12 pia ataukosa. Sasa hiyo ndio michezo ambayo Ibrahim Abdullah Bacca ataweza kuikosa. Jina langu naitwa Cisco. Umepata kumsikiliza hapa vizuri kweli kweli Dominic mwana wa Salamba akizungumza mtazamo wake juu ya haya mambo ambayo yanaendelea. Unaweza pia nawe kudrop comment yako hapo chini ukatuambia nini ambacho unakiona na maoni yako ni yapi juu ya hili tukio la Ibrahim Abdullah Bacca. Mimi sina la ziada, niseme tu ya kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Anko Vuma Zela Busara, lakini usisite kutujuza bwana pindi utakapoiona chombo hiyo aina ya boxer iko mtaani kwako, kwa sababu hiyo chombo ni halali kweli kweli ya Nicholas John ambaye anazungumza hapa au Cisco. Kwa heri.